Asante Mheshimiwa Rhoda Kunchela.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nataka kuuliza swali la nyongeza kuhusiana na elimu mkoa wa Katavi. Ukosefu wa chuo kikuu cha kilimo mkoa wa Katavi kimeleta usumbufu kwa wananchi wa Katavi kwa sababu serikali ilitenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa chuo hicho cha kilimo, lakini chuo hicho kimeyeyuka na serikali ilitenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha kilimo. Sasa nini mkakati wa serikali kufuatilia zile pesa zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kilimo mkoa wa Katavi?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Chuo kikuu kilichokuwa kinategemewa cha mkoa wa Katavi kilikuwa kinadhamiriwa kujengwa kwa ushirikiano wa halmashauri ya Mpanda pamoja na wawekezaji ambao walikuwa wameingia nao ubia. Lakini kilichoanzia ni kwamba kwanza katika taratibu zilizokuwa zinaendelea kulikuwa na swala la mbia kutaka kupewa dhamana ya serikali katika kujenga chuo hicho. Na hilo tuliona kwamba kama mtu anahitaji kujenga chuo wakati yeye tunategemea kwamba ni mwekezaji atakuja kuwekeza katika kile chuo, dhamana ya serikali inaweza ikasababisha mtu kuchukua deni mahali na kukimbia na kazi isiyo imefanyika. Ni vema mwekezaji awe ni mwekezaji wa kweli na awekeze kadiri inavyotakiwa. Lakini hata hivyo, kwa fedha zilizotolewa, halmashauri ya Mpanda inafahamu juu ya mambo yake, na hivyo kwa kutumia baraza lao wafuatilie na kuona kwamba fedha zao hazipotei.
Asante waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Swala linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Vulu anauliza, serikali imeona umuhimu wa kuchukua hatua kali zaidi kwa mwanamume anayempa ujauzito mwanafunzi wa shule na adhabu ya juu ni kifungo cha miaka 30. Je, serikali inamhakikishiaje mwanafunzi aliyepewa ujauzito kwamba ataendelea na masomo anapojifungua au baada ya kujifungua?
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014 pamoja na mambo mengine imeweka mkazo juu ya kuhakikisha upatikanaji wa elimu kwa wote. Aidha, sera inatamka wazi kuwa serikali itaondoa vikwazo vinavyozuia fursa ya wanafunzi kuendelea na masomo na hivyo kukamilisha mzunguko wa elimu katika ngazi husika, na kwamba itahakikisha kuwa usawa wa kijinsia katika elimu na mafunzo unazingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sehemu ya utekelezaji wa sera hiyo, serikali imeandaa rasimu ya mwongozo utakaofuatwa na wadau mbalimbali ili kuwawezesha wasichana waliopata ujauzito kurudi shuleni na kuendelea na masomo yao baada ya kujifungua. Mwongozo huu pia, katika baadhi ya mambo ya mwongozo huu ni yaliyowekwa ni utaratibu utakaofuatwa kwa wasichana waliojifungua kuendelea na masomo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na nia ya serikali kuondoa vikwazo kwa mtoto wa kike ili kuendelea na masomo, wito unatolewa kwa wadau mbalimbali wakiwemo wazazi, walimu, viongozi wa elimu pamoja na dini na jamii kwa ujumla, kwa pamoja kuchukua hatua za makusudi za kuzuia na kudhibiti tatizo la mimba shuleni na katika umri mdogo, kwani kwa kiwango kikubwa inamvunjia heshima mwanafunzi mwenyewe na kuwa chanzo cha upotevu wa maadili na pengine kupoteza dira yake ya mafanikio katika maisha.
Asante Mheshimiwa Vulu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza niseme nilitarajia angeniambia mwongozo huo utaanza lini, ukizingatia wizara inaongozwa na waziri mwanamke, naibu waziri mwanamke, katibu mkuu mwanamke. Naomba kujua, je, sheria ile ya SOSPA huoni kwamba inakinzana na sera ambayo mnaleta? Na vipi mtawasaidia hao watoto waweze kuendelea na utaratibu ambao mmeuweka? Swali la pili, Kwa kuwa mtoto wa kike na wanawake wote kibiolojia, kuna siku ambazo lazima tuzitumikie. Watoto wa shule wengi wanaacha kwenda shule kati ya siku 6 mpaka 7. Ukipiga kwa mwaka mmoja, mtoto anapoteza zaidi ya siku 60 au 70. Je, serikali haioni sasa ni wakati wa kuweza kupeleka mataulo ya kuweza kuwasaidia na kutenga chumba maalum kwa ajili ya wao kuweza kujihifadhi wakati wanapohitajika?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nikiri kwamba ni heshima kubwa sana wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupewa sisi wanawake kuiongoza, ambao tuko jirani sana na mahitaji au matatizo ya wanawake. Na ndio maana tunasema kwamba mwongozo tayari umeshaandaliwa, na kama mazungumzo yote tunayoendelea kuyafuatilia yatakuwa yamekamilika, tunatarajia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2017 uwe umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba swala la wanawake ni mtambuka. Tunapozungumzia kuwawezesha vijana katika demokrasia na katika kushiriki shughuli mbalimbali za kiuongozi, tunazungumzia ni kwamba lazima hata watoto wa kike wasiachwe nyuma. Kutokuwa na sehemu za kujihifadhia wanapokuwa shuleni ni tatizo, na mwongozo ulishatolewa kwamba kila shule lazima itenge chumba maalum kwa ajili ya wanafunzi hao kujihifadhia wakati maalum. Lakini hali kadhalika tunasema kwamba hata hizi fedha za elimu bure zinazotolewa ni vema ikatengwa sehemu ndogo kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto wa kike pale inapotokea mambo yametokea kwa dharura. Na mimi nasema bila kuficha, wapate pedi zao, kwa sababu tumekuwa tukificha mambo haya ya wanawake, matokeo yake hata kwenye bajeti hayawekwi. Tuseme wazi kwamba mahitaji ya mwanamke ikiwemo pedi ziwekwe kwenye bajeti ili hawa watoto wa kike waweze kusaidiwa.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Viwanda. Haya, Waziri wa Viwanda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee jibu zuri la naibu waziri. Napenda nitoe taarifa kwa bunge lako tukufu kwamba imekuja teknolojia ambako taulo nzuri za bei nafuu zitatengenezwa, na zaidi nipewe taarifa kwamba kuna wabunge wawili wamejasiria, tunawaongoza kusudi watengeneze viwanda hivyo.
Haya, asante, kila la heri Mheshimiwa Magret Sitta.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Na mimi niulize swala la nyongeza kutokana na swala la msingi la Mheshimiwa Zainabu Vuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imalize tatizo la watoto wanaopata mimba waendelee na masomo. Mheshimiwa, tunajisikia vibaya sisi Watanzania wanawake kwa sababu kwa mfano chukua Zanzibar. Zanzibar mtoto wa kike akipata ujauzito wanaruhusu wanaendelea na masomo. Zambia, Kenya, sisi ndio tumebaki peke yetu wa mwisho. Kwa nini? Mimi nashangaa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi tu, taarifa zinatolewa kila siku, watoto 30 wamepata mimba, watoto 20 wamepata mimba. Hivi mnaona nyinyi raha kutangaza kila siku? Na wasababishaji mnawajua nyinyi wenyewe. Iliyobaki hao watoto waruhusiwe wakasome, hakuna mjadala hapa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mama Sitta kama ifuatavyo. Mheshimiwa, jambo lolote lile linapotekelezwa, ili litekelezwe kikamilifu, ni vema wadau wote wakawa pamoja. Sisi wanawake pamoja na hao wanafunzi wa kike hatuishi kwenye jamii peke yetu. Na katika utekelezaji wa swala hili tunahitaji si tu kwamba maadamu tumesema wanafunzi, tukisema wanafunzi warudi shuleni Basi unakuwa unasema umesema, wakati hujui utekelezaji utakuwaje. Ndio maana tumewashirikisha. Tulieni. Kama majibu ninayo mimi, basi sikilizeni. Nasema hivi, ni kwamba swala hili linahitaji wabunge wote kuwa on board kwa misingi kwamba huyu mwanafunzi anapokuwa amefanikiwa,
Waheshimiwa wabunge, naomba utulivu.
na msisahau sisi wenyewe tulitunga sheria ya kuhakikisha kwamba yule anayetoa ujauzito kwa mtoto wa shule achukuliwe hatua. Sasa kama ndivyo tumetunga hiyo sheria bila kuwa na ushirikishwaji na utaratibu maalum wa kuwapata hao wanaoendelea kutoa ujauzito kwa watoto wa shule, utaratibu vipi? Ndio maana tunataka sekta zetu zote, wadau wote, tuwe na uratibu wa kuweza kukabiliana na mambo yote mawili. Kwa hali hiyo, wanafunzi watarudi shuleni, lakini wakati huo huo lazima taratibu zetu za msingi za kusaidia uratibu katika maeneo yote, ikiwemo utoaji wa adhabu kwa hasa wale mababa ambao wanawanyemelea watoto wa shule uweze kuendelea.
Haya, asante.
Taarifa. Taarifa.
Waheshimiwa wabunge, swala hili linavuta hisia nyingi sana.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Watoto mitaani watakuwa wengi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bajeti haiko mbali, bunge la bajeti haliko mbali. Serikali inataka izingatie misingi ya sheria na taratibu tulizojiwekea. Basi tunaendelea. Mi muda mmeniletea muda, naendelea.